Karibu tena ndugu mtazamaji wetu wa kipindi cha Ijue TPHPA, ambapo leo tupo katika kanda hii ya Mashariki ambayo ni moja ya kanda 7 za TPHPA. Kanda hii inajumuisha mikoa ya Morogoro, Pwani, Dar es Salaam na Tanga. Leo hii tupo hapa jijini Dar es Salaam katika ofisi za kanda, ambapo utamsikia meneja wa kanda hii ndugu Sasamalo akielezea kuhusiana na shughuli zinazofanywa kwa ujumla na kanda hii. Lakini pia tutatembelea baadhi ya vituo hapa Dar es Salaam uweze kusikia ni nini wanafanya na kujionea mwenyewe mambo yanayofanywa katika vituo hivi. Karibu uwe pamoja nasi.
Kwa majina naitwa Dr. Mahamudu Sasamalo, ni kaimu meneja wa kanda ya Mashariki toka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Majukumu ambayo inatekeleza katika kanda hii ni ukaguzi wa shehena mbalimbali zinazoingia na kutoka nchini, ukaguzi wa viuatilifu vinavyoingia na kutoka nchini, utoaji wa vyeti vya usafi, ukaguzi wa mashamba, ukaguzi wa maduka, utoaji uelewa kwa wananchi kuhusu matumizi salama na sahihi ya viuatilifu, usimamiaji wa kuangalia mwenendo wa milipuko mbalimbali. Vile vile hii ndio sehemu mahususi katika kanda hii inayosimamia kwenye milipuko mbalimbali, kwa mfano milipuko kama ya ndege waharibifu, jamii ya kwelea kwelea, viwavi, pamoja na nzi wa matunda na wadudu mbalimbali. Vile vile tunawajibika kurudisha kwa jamii. Kwa mfano tuna support program mbalimbali kama za upandaji miti, inapotokea matatizo ya wahanga katika maeneo husika, tunashiriki kwa njia moja ama nyingine. Hii ni kuonesha kwa wananchi kwamba TPHPA ni sehemu ya jamii. Unaweza kutufikia kwa namba yetu ya bure kabisa ambayo huhitaji kuwa na salio lolote katika simu yako ambayo ni 0800 11 0031. Asante sana, karibuni sana TPHPA, hapo ulipo tupo.
Kwa majina naitwa Scholastica Philip Yasenga, ni afisa mfawidhi wa kituo hiki cha ukaguzi wa mimea na mazao yanayoingia na kutoka nchini kupitia uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ofisi yetu ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Tunafanya kazi kwa sheria namba 4 ya afya ya mimea ambayo inatuongoza ili tuweze kukidhi sheria ya kimataifa ya usafirishaji wa mazao kupeleka nchi nyingine. Ofisi yetu inahusika moja kwa moja na usalama wa nchi kwa maana ya kulinda nchi dhidi ya visumbufu vya mimea na magonjwa. Tumekuwa tukifanya kazi kwa ufanisi mkubwa na tamko la Rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan la Tanzania kuilisha dunia. Tumehakikisha tunasaidia wasafirishaji wa mazao, lakini pia wakulima mbalimbali wanaokuja hapa kwa ajili ya kuomba ushauri mbalimbali, kuhakikisha kwamba wanalima kwa tija, wanafuata kanuni zote za kilimo ambazo zinawasaidia kufanya kilimo biashara, ili basi tuweze kufanya biashara nje ya nchi na kuweza kuilisha dunia kama ilivyo sera ya Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kulingana na agenda ya 1030 ya Mheshimiwa Waziri Bashe, pia tunajitahidi kuweza kuhamasisha wasafirishaji na wakulima kufika ofisini na kupata taarifa mbalimbali zinazohusu usafirishaji wa mazao nje ya nchi, na tuna mfumo rahisi unaitwa ATMIS wa kuweza kupata vibali vya kusafirisha mazao nje ya nchi, ambao ni mfumo rahisi sana kwa mtu yeyote yule kuweza kuutumia. Hivyo basi tunawashauri wasafirishaji wote waingie kwenye website yetu www.atmis.kilimo.go.tz kwa ajili ya kuweza kuaccess huu mfumo. Ni mfumo rahisi sana, na kwa yeyote ambaye anashindwa kutumia huu mfumo basi afike ofisini, tutamuelekeza vizuri. Lakini pale atakapopata mawasiliano yetu pia ni rahisi kuweza kumuelekeza hata pale popote alipo. Ni mfumo ambao unaweza ukautumia ukiwa nje ya nchi, ukiwa ndani ya nchi, ukiwa kijijini, Una apply document, unajiregister online. Kama ni mtu binafsi unatumia TIN, kama ni kampuni unatumia TIN, Certificate of Incorporation na Business License. Unajisajili kwenye mfumo. Ukishajisajili kwenye mfumo, ile email na password ulioitumia uta login tena kuweza kufanya application. Tunatoa control number, unalipa kule ulipo, na baada ya malipo basi mzigo wako wakati unasafiri tutaukagua na kuweza kukupatia cheti cha usafi au kwa jina lingine inaitwa phytosanitary certificate. Kwa kituo cha airport tumekuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu watu wengi sana wamejisajili kwenye mfumo wetu wa ATMIS, lakini wasafirishaji wengi wanasafirisha kupitia uwanja wa Julius Kambarage Nyerere. Mazao yote ya kimkakati yanapita mahali hapa, mazao kama maparachichi, tumbaku, spices mbalimbali, dawa za asili watu. Lakini pia tumefanikiwa kuweza kupata income kubwa tofauti na huko nyuma kupitia mfumo wa ATMIS, kwa sababu kila kitu kinalipwa kwenye mfumo kupitia GPG control number. Kwa hiyo basi hata mapato ya serikali yamekuwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini wasafirishaji pia wamekuwa ni wengi, na sisi pia tumekuwa tukifanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Tunawashauri wateja wetu wafike, watembelee ofisi yetu, wapate huduma nzuri, lakini wapate maelekezo sahihi ya kuweza kusafirisha bidhaa zao nje ya nchi. Na kwa wale ambao hawawezi ku access mfumo moja kwa moja, tupo kwa ajili yao kuwaelekeza. ATMIS ni mfumo rahisi sana ambao kila mmoja anaweza kuutumia. Lakini pia tunatoa rai kwa wasafirishaji wote wasiulize taarifa tofauti na ofisi, wasiulize agent au wale wanaitwa ni dakadaka au madalali. Hapana, wakati mwingine wanaweza kupata information ambazo sio sahihi. Na sisi ofisi yetu tunafanya kazi kama team, tunafanya kazi chini ya sheria ambazo zimewekwa za ndani ya nchi, lakini pia za kimataifa ambazo tunazifanyia kazi. Hivyo tunawakaribisha sana wote kuweza kufanya export. Kwa hapa airport tuna hii ofisi ya cargo, lakini tuna eneo la cargo la ukaguzi wa mizigo unaoingia, lakini pia tuna eneo lingine la DHL ambalo tunakagua mizigo inayoingia. Tunakagua Terminal 1 kwa maana wale diplomatic wanaoingia na mizigo. Tunakagua Terminal 2 kwa baadhi ya ndege ambazo bado zinatua Terminal 2 international flight, lakini pia tunakagua abiria wengi Terminal 3, uwanja mpya wa kisasa. Lakini pia nje ya kituo cha airport tuna vituo vingine 8. Tuna kituo kinaitwa AMI, PMM, African ACD, Silver, Hesu na Galco. Hivi vituo vingine vya nje ya airport ni vituo ambavyo ni bandari kavu kwa ajili ya mizigo ambayo inaingia mikubwa kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini inakaguliwa kwenye bandari kavu ambazo ziko chini ya eneo la airports. Basi tunaendelea kuwashukuru wateja wetu wote ambao mmekuwa mkitupa ushirikiano kwa namna moja au nyingine, hasa pale mnapotekeleza sheria ya nchi jinsi ambavyo inataka, ili sote kwa pamoja tuweze kumuunga rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hasa katika kuilinda nchi, lakini kuhakikisha nchi iko salama dhidi ya visumbufu vya mimea na magonjwa.